Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Habari za wakati huu, ni kwa majina naitwa Mchungaji Francis. Karibu mchungaji.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Agustino.
Na ndio maana siku ya leo tutaenda kukuletea kipindi cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Ni siku ya kwanza ya wiki katika kazi, na kama ambavyo jana tulikuwa Jumapili kwenye ibada, ingawa kulikuwa kuna mvua mchungaji, lakini watu hawakuacha kuja kwenye ibada mchungaji.
Wenye imani zao walitumia hiyo imani. Okay, tunaelewa kuna wengine kweli mchungaji, changamoto ya kutoka majumbani, lakini wale waliofika hakika ilikuwa ni baraka na neno alilisikia, ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu kutubu, kubatizwa kwa maji mengi na kupokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni Jumapili ya baraka kwelikweli. Kwa hiyo ya wiki hiyo imeshapita. Sasa hivi tunaanza wiki mpya, na ndio maana tumerudi hapa ili tuweze kuungana nao katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka. Kwa hiyo kama wanavyotusikiliza hapa, kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza, ungana nasi kwenye kipindi chetu hichi cha Acha Kuteseka kutoka Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Na ndio maana siku ya leo tena kusoma neno zuri kabisa kwa ajili ya familia yako, kwa sababu tumeanza mwezi mpya tayari, ni tarehe 2 leo mchungaji. Kwa hiyo tunahesabu siku kadhaa kuelekea kwenye tamasha letu kubwa kabisa la Ijumaa Kuu ambayo itakuwa tarehe 3 ya mwezi wa 4, na kusudi kubwa kabisa kwenye hii siku ya Ijumaa Kuu au siku ya ushindi, ili kongamano litakuwa hususani kabisa kwa ajili ya familia, kwa sababu tunajua mchungaji, haijalishi wewe una Mungu kiasi gani, umebarikiwa kiasi gani, Haijalishi una mali kiasi gani, lakini kama familia yako haijasimama huwezi kuwa na amani.
Ni kweli kabisa. Sawa sana. Unajua mchungaji, kama familia pakiwa na magonjwa, watu wanakufa, watu hawapati kazi, inamaanisha hata kama ni wewe mchungaji usingekuwepo hapa.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa mchungaji. Naweza kusema ndio tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu, lakini familia zetu ndipo furaha yetu inapoanzia.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo na ndio maana kabla ya kwenda kulisoma neno la leo watakwenda kusikiliza hili tangazo. Baada ya kulisikiliza hili tangazo ambayo linazungumzia sasa hiyo Ijumaa Kuu, kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Kwa hiyo baada ya kulisikiliza hili tangazo, kwa hiyo tutakaporejea tuna kifungu kizuri kabisa mchungaji, tutakwenda kuwasomea hapa cha Biblia.
Kwa hiyo sikia tangazo hili kisha tutarejea.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Basi ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.
Kwa mchungaji, naona tangazo imejielezea kabisa kwamba familia zetu msalabani. Kwa sababu siku ya Ijumaa Kuu ndio siku ya msalaba uliposimama kwa ajili ya ushindi wetu.
Sawa sawa. Na tunapokuwa tunazungumzia msalaba, kuna ile sehemu iliyosimama wima ambayo ni ushirika wetu na Mungu, na ile sehemu ambayo imelala ni familia.
Yeah.
Inamaanisha Mungu
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ilolala mpende jirani yako Hakika.
kama nafsi yako. Sasa mchungaji, twende kwenye somo letu la leo ambalo moja kwa moja kama ulivyosema, kwanza tuelezee ili watu wapate kuelewa. Biblia inazungumzia kuhusu, tutaenda kusoma kitabu cha Esta sura ya 8 mstari wa 15.
Ndiyo mchungaji.
Na hapa tutaenda kuzungumzia matokeo ya kile ambacho kilitokea kabla, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mwanzoni. Biblia inazungumzia kuhusu Esta pamoja na Mordekai, ambapo huyu Mordekai yeye ni kama mjomba wake na Esta. Kwa hiyo nini ambacho kilikuwa kimetokea?
Ndiyo.
Mordekai alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya mfalme, anakaa langoni, kwa hiyo ni kama mtumishi. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea, kuna huyu mtu anaitwa Hamani, yeye akawa anamwonea wivu huyu mtu kwamba ni mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea, ikaandikwa barua, akatumia njia za wivu, akatumia njia mbaya, akaenda akamshawishi mfalme, na mfalme akaandika waraka, akatia muhuri. Na kilichotokea ni kwamba Mordekai, inamaanisha na Wayahudi wote walitakiwa wauliwe,
Kwa maana nyingine Mordekai pamoja na jamaa zake, familia yake,
familia yake wote. Maana hapo unasema Wayahudi, yani tuseme sisi Wapare wote tuondoke, au Wasambaa kwetu sisi wote, Wasambaa Wapare wote tuondoke.
Israeli nzima.
Yani ndicho ambacho kilikuwa kimefanyika siku hiyo. Kwa hiyo walichoamua kukifanya wao ni nini? Wakaingia kwenye kufunga, wakaingia katika kuomba, japokuwa Esta alikuwa tayari ni malkia, wakamwambia nawe fanya sehemu yako na sisi tutafanya sehemu yetu. Kwa hiyo baada ya kuomba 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 kuomba, mfalme akaota ndoto, na ile ndoto akaita watumishi wake, bwana, kuna jambo hapa lazima lifanyike. Na kweli kama tunavyojua Mungu si Asumani. Ile jambo hata kwenye hichi kitabu cha Esta ukisoma sura ya 9 mstari wa kwanza, Kwamba mambo yamebadilika. Kwa hiyo
badala ya laana ikawa baraka.
Ikawa baraka kwao.
Kwa hiyo mchungaji, ngoja kama ambavyo nasema, nimekuwa nikifikiria hapa mchungaji, labda huyu mama sasa hivi watoto wake wote wajaolewa kwa sababu ya wivu.
Hivyo
labda kuna mke mwenzie aliloga watoto wake.
Hivyo kabisa.
Labda kuna shangazi yake sijui alifanya nini na nini.
Ni kweli.
Labda sasa hivi, hebu sikiliza baba, mama, we kijana uko kwenye familia kike kwa kiume, labda kila unachokiona kwa wazazi wako kinaendelea na kwako, na unakiona kinaendelea pia kwenye uzao wako. Kwa sababu siku moja kuna mtu alienda kwa mganga.
Hivyo.
Siku moja kuna mtu alifanya mazindiko ili kuharibu familia yenu, na matatizo yametokea. Hakuna anayesoma, hakuna anayeoa wala kuolewa, hakuna anayefanikiwa.
hakuna anayepata kazi, Hivyo.
Matatizo yakitokea wote mnaangaliana, hakuna kufanya chochote.
Roho za mauti zinasumbua
kwenye familia, hakuna kinachoenda sawa. Ni kama watu Wayahudi au wana wa Israeli walikuwa katika hiari na nani aliweka kwenye hali amani? Mtu mmoja alitaka kuangamiza taifa zima kwa ajili ya wivu tu. Labda kwa ajili ya wivu kuna mtu kakuroga ya kulipa.
Ni kweli mchungaji.
Kwa sababu ya wivu familia yako haina maendeleo. Kwa sababu ya wivu kila mtu anayepata kazi anaishia kufukuzwa kazi, kila anayeolewa au kuoa anaishia kwenye talaka. Labda kwenye familia yenu kila baada ya miezi kadhaa lazima mzike. Labda kwenye familia yenu mnateswa na ugonjwa mmoja, baba alikufa na Kisukari.
kisukari, wote kisukari. Kama ni ukimwi
wote ukimwi. Ukisikia tu fulani kaumwa kisukari, nasema tayari tujiandae naondoka.
Mnaandaa majeneza, mnaandaa posta, mnaandaa Matanga yote.
mchungaji. Nitakwambia sikukwambia, ingawa mara nyingi tunakuwa pamoja siku nzima. Wiki iliyopita kuna kijana mmoja alikuja kanisani kwenye ibada saa 4, ilikuwa ni Ijumaa. Akawa amechelewa kidogo, nikakaa naye chini kuongea naye, akaniambia mchungaji, mimi nilikuja nimeshindwa kusoma, kila nikienda shule ugonjwa unanishika. Nikatoka nikaenda nikaacha shule. Sasa hivi kila nikipata pikipiki naanza kuumwa, nikiacha pikipiki mzima, nikipata bajaji naanza kuumwa, nikiacha bajaji naendelea kuumwa. Si unanielewa mchungaji? Kwa wengine lile pepo alitaki yeye apate kazi, lile pepo alitaki yeye aweze kusoma. Naona kilichotokea mchungaji, akaalikwa kanisani na shemasi. Yule shemasi baada ya kwenda kanisani tukamwombea yule kijana.
Sawa sawa.
Baada ya maombi akasema, mchungaji, najisikia mwepesi, najisikia huru, kwa sababu alisema wanaita hernia. Akasema ninajisikia huru, najisikia nipo mzima kabisa. Ngala basi usiache kuja kanisani. Akawa anaendelea kuja kanisani. Siku iliyofuata akamwambia mchungaji, nimekuja, ule ugonjwa uliokuwa nao sikukwambia vizuri, babangu pia alikuwa nao na mimi sasa hivi ninao, ulivyoniombea mimi najisikia sawa. Mtoto wa shangazi yangu hatukai mbali, naye ameanza kuwa ugonjwa ule ule.
Kwa hiyo ni swala ambalo linatembea Mmoja baada ya mwingine.
bado sijamaliza mchungaji. Nikabariki maji, nikamwambia chukua maji mpelekee yule ndugu mtoto wa shangazi yako. Kampelekea mtoto wa shangazi yake, ule ugonjwa umemtoka. Sasa hivi mtoto wa yule mtoto wa shangazi yake ana ugonjwa mdogo.
Kwa hiyo haya, ngoja tumalizie hichi kifungu mchungaji. Kwa hiyo baada ya wao kufunga, kuomba na kukazana, Malkia Esta na Mordekai. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilitokea? Mfalme akabadilisha. Kwa hiyo matokeo yake yule ambaye ndo alikuwa ameleta taarifa mbaya, ule wivu vikamrudia mwenyewe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akachukuliwa akaenda akatundikwa katika mti, na yule ambaye alikuwa ameonekana hafai, yeye pamoja na wenzie wote wakaokolewa, na yeye akapandishwa cheo akawa katika nafasi ya juu, akavalishwa mavazi ya kifalme, ambayo sasa sura ya 8 mstari wa 16 inasema kama ifuatavyo mchungaji: ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi wote. Sasa ni nani ambaye hataki heshima kwenye familia yake?
Kwa hiyo
ni nani ambaye hataki furaha kwenye familia yake?
Kila mtu mchungaji, kama
Ni nani ambaye hataki shangwe kwenye familia yake? Kila mtu anataka.
Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi.
Inaonyesha lile giza liliondoka la mauti.
Kwa
sababu walitakiwa wauliwe.
Walipata nuru, walipata furaha, shangwe na zaidi ya yote heshima karudi kwao.
Mchungaji, nataka tufungulie laini za simu hapa, anze kutupigia simu 0675 35 22 91. Tunafungulia ile laini ya simu. Hebu tuambie familia yako inapitia changamoto gani? Ndiyo, mwishoni mwa kipindi tutaenda kufanya maombi. Dakika 55 itakapofika saa 5 dakika 55 tutaenda kufanya maombi.
Lakini hebu tupigie simu, tuambie changamoto yako, elezea hapa ama tuma ujumbe hapo, na pia utaenda kusikiliza pale tunapopatikana. Lakini Ijumaa Kuu, mchungaji, ni siku ambayo tunaenda kuyamaliza matatizo yote ya familia, kwa sababu
Kama vile Esta, Mordekai walienda kuomba kwa Mungu na Mungu akaleta furaha, akaleta nuru na heshima juu.
walimaliza hivyo hivyo,
Mchungaji, na nguvu sana. Kwa ndugu yangu, siku ya Ijumaa Kuu sio siku ya kukosa, itarudi
heshima ya familia itarudi, afya itarudi, mafanikio yatarudi, kuoa kuolewa kutarudi, kulala vizuri, amani, furaha, vyote vitarudi, na pia watakuja kupokea mafuta ya baraka.
kwenye Ya, hiyo siku utakuwa na furaha pia, kwa sababu utakuwa na mafuta ya baraka yaliyobarikiwa kutoka kwenye bustani ya Gethsemane bure kabisa. Mafuta utakasika Israeli, utakuja kuachiwa bure kabisa. Kwa hiyo bora tuwekee hapa mchungaji, unapatikana kwa namba yetu ya simu, tupigie, tuambie kinachoendelea kwenye familia yako, lakini pia kama unaweza kutuma tu ujumbe wa majina ya familia yako ili tuweke tu kwenye maombi.
Yeah.
Lakini cha muhimu, njoo wapiganie siku ya Ijumaa Kuu. Sikia tunapatikana na Mungu atakubariki.
Kwa hivyo
Kwa jitahidi unafika.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada kwa imani, yote yanawezekana.
Kwa hiyo namba yetu hapa studioni unaweza kutupigia sasa. Tunafungua laini yetu na namba yetu ya msaada hapa studioni, wakati unaweza ukatupigia ukatuma ujumbe ni 0675352291, 0675352291. Tupigie, tutumie ujumbe, na hata kama tunapiga, kama kuna mwenzako anapiga zitaingiliana, usichoke, endelea kupiga. Tuambie matatizo ya familia yako, tuambie shida za familia yako, na kama ukiweza andika ujumbe wa majina ya familia yako, tuanze kuombea ili siku ya Ijumaa Kuu wewe na familia yako muweze kuwapo kwenye ili kongamano kubwa kabisa. Kwa namba zetu za msaada ziko wazi, unaweza kuanza kutupigia. Lakini pia mchungaji, Jumapili
Kwa hiyo ni swala ambalo sio tu mpaka haya, twende nayo, twende.
kuna huyu mtu anaingia hapa mchungaji, samahani kidogo. Karibu, naitwa nani? Piga simu kutoka wapi? Halo. Ongeza sauti kidogo.
Halo,
Yeye ndio nakusikia ndugu yangu, habari?
salama, habari za hapo?
Salama kabisa. Unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
Naitwa Shabani
Shabani kutoka wapi?
Chanika.
Shabani kutoka Chanika. Ndio, karibu ndugu yangu kutoka Chanika.
Bana, mambo yananisumbua
Ndio.
kifamilia.
Familia, tatizo hasa ni lipi kwenye familia?
Familia tatizo kurudi haitaki.
Kubwa ni nini?
Kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani, labda ni mke kaondoka au ndugu ameondoka.
Ni mwanamke na toto.
Kwa ndugu yangu nachoweza kukwambia, kama ambavyo umesikia ujumbe, umesikia neno la Mungu, Mungu akuibariki tu ile nchi ya Wayahudi, bali aliwabariki akawapa furaha, akarudisha na heshima. Kwa labda leo mkeo au mwenzako ameondoka, amekukimbia, watu wanakudharau, lakini Mungu atapokuja kubariki mahusiano yako, ndoa yako, Mungu atakubariki tu kukurudishia mwenza wako. Mungu ataleta na heshima na furaha juu ya familia yako, ndugu yangu.
Sawa, ndio,
Kwa kama ambavyo umesikia tunapopatikana, jitahidi ufike, lakini sasa hivi tunaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Inapofika saa 5:55 hapo, andaa maji yako, tenda kuomba pamoja na wewe, lakini pia andika jina lako kamili pamoja na yule mwenza wako ambaye ameondoka, tutumie kwenye ujumbe ili tuweze kuweka kwenye maombi.
sawa.
Sawa, Mungu akubariki ndugu yangu kutoka Chanika.
Haya, asante.
Abaki pamoja nasi mpaka wakati wa maombi na usikie pale tunapopatikana. Mungu akubariki sana.
Haya, amina.
Amina. Kwa hiyo pia na wewe ambao unaweza kutupigia, naona wengine mchungaji anatuma ujumbe hapa, ngoja jaribu kusoma jumbe zao, lakini wakati tunasoma nyinyi nyingine unaweza kutupigia. Na wewe ambao upige kwa sababu mwingine alikuwa anaongea naye hapa, unaweza ukatupigia tena, tunapatikana sasa. Wewe unasema mchungaji, nahitaji maombi yenu kutoka Mwanza. Tumeona ujumbe wako kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza. Sawa sawa.
Ana huyo na mchungaji, hili swali ni la kwako. Anasema kuna huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja?
Yaani hiyo ndo tunaifanya kila siku, kwa sababu sisi wachungaji tupo kanisani kuanzia saa 11 ya alfajiri mpaka saa 1 mpaka saa 2. Sababu saa 1 ndo tunamaliza ibada ile ya mwisho, saa 2 tunaondoka. Kwa hiyo huduma zipo, inawezekana bila hata kuweka miadi yoyote. Wewe ukija unamkuta mchungaji anakuhudumia.
Hakika ndio.
Hata kama ukihitaji tu, bwana mimi mchungaji, mimi niombee, mimi naenda zangu kazini. Mchungaji mimi niombee, naenda kufanya shughuli zangu. Vyote tunafanya hivi mchungaji.
Na yani tuseme ile ni nyumba ya Mungu, kila mtu anakaribishwa muda wowote, wakati wowote. Na sisi kukuombea au kuongea na wewe sio ombi kwetu, ni lazima.
Kwa sababu hata kanisa pia lipo wazi, kuna watu wanaingia tu pale kutoka kwenye ofisi za jirani, wanakuja tu wanaomba, wanaondoka. Basi hivi ni nyumba ya Mungu.
Kwa sababu ni nyumba ya Mungu, hakuna anayekataza.
Kwa hiyo na wewe utakapokuja huduma mtu mmoja mmoja, hiyo inawezekana ndugu yangu. Karibu sana.
Hata akija sema mchungaji, nataka uniombee, sio naomba, nataka uniombee.
Yaani si ndo kazi yetu hiyo.
Kwa hiyo namba yetu hapa studioni ni 06 75 35 22 91. Tupigie, tutumie ujumbe nasi tutawasiliana kwa kina. Na wakati huu pia, wakati tunasubiria simu zingine na jumbe, mchungaji, inapofika saa 5:55 inafanya maombi. Lakini najua mchungaji, watu wengi tumekuwa tukiombea na naamini wanatusikiliza wakati huu.
Sawa sawa. Ya, kama kuna mtu ana ushuhuda anaweza akapiga. Ndio maana leo hatukuweka shuhuda yote.
Ya, tunataka shuhuda yako. Najua unayo shuhuda.
Tunataka shuhuda yako wewe tunayekuombea hapa redioni.
Tunajua wewe umebarikiwa. Kuna wengi mnatutumia ujumbe tu, nimeona hiki, nimeona kile. Kwa piga simu, waambie wengine.
Piga hapa watie moyo na wengine. Sawa sawa.
Waambie na wengine.
Na mchungaji, kanisa liko wazi. Kesho Jumanne tuna maombi ya uponyaji.
Uponyaji, yes.
Alafu Jumatano tuna maombi ya somo la Biblia ambao ndo tunazungumzia hiyo toba sasa na Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi ndo tunachojifunza hicho siku ya Jumatano.
Ndio.
Alhamisi ndoa, familia, Ijumaa ukombozi, Jumapili ni lile kusanyiko la pamoja saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo hawa watu pengine wanasema mbona Ijumaa kuu, mbona mbali? Kama nikitaka kuja siku yoyote, Jumapili pia unakaribishwa saa 4 kamili asubuhi, ruksa, maombi yanapatikana. Ndio maana watakwenda kusikiliza pia pale tunapopatikana na tangazo letu la Jumaa Kuu. Lakini Ijumaa Kuu, ndugu yangu, familia yako, maana hili neno lina nguvu sana. Yaani natafakari, ukisoma mstari wa 17 ndio umemaliza kila kitu, kwa sababu unasema hata wale ambao walikuwa sio Wayahudi wakajifanya kuwa Wayahudi. Inamaanisha ile heshima walipata wale nao wanaitaka vile vile.
Ile heshima ile walioipata Wayahudi, ingawa wao walikuwa wazao wa nchi ile.
Hivyo mchungaji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiyo siku ni siku ambayo, yani Ijumaa Kuu, ndugu yangu, familia yako inatakiwa ibarikiwe, na pia tutaenda kukupatia mafuta ya baraka bure kabisa. Kwa hiyo sio siku ya kukosa. Kwa hiyo na wewe ambao unatutazama katika chaneli yetu ya YouTube, kwa hiyo tunakukaribisha. Matangazo yako hapo. Ukiingia hapo kwenye chaneli yetu ya YouTube, ukiandika UCKG Tanzania, utaona haya matangazo yote ya Ijumaa Kuu. Hivi vipindi vyote vya redioni hapa tukiwa studioni, vyote utakuwa unaviona. Kwa hiyo ndugu yangu, unasubiria nini? Ilete familia yako. Mchungaji, waweke matangazo hapo, alafu turudi kwenye maombi moja kwa moja.
Turudi kwenye maombi. Huyu anasema habari mchungaji, nipo nawasikiliza mchungaji, nipo Msumi mchungaji. Changamoto yangu kazi mchungaji. Mungu awabariki mchungaji. Kanisa lipo wapi? Kwa hiyo tuenda kuwekea pale kanisa patikana. Jitahidi ndugu yangu uweze kufika na Mungu atakubariki. Lakini pia tunakumbusha Dodoma, kila Jumapili kuna nyumba ya Shemasi pale, yupo kwa ajili yako.
Sawa sawa.
Namba yake tulikutajia, kuendelea kuwasiliana naye. Kama hujapata namba mwishoni mwa kipindi, tutahitaja tena namba ya Shemasi anayepatikana Dodoma kwa huduma yoyote ya maombi na ushauri bure kabisa, mtumishi atakuwepo pale.
Tutaweka namba yetu. Sawa sawa.
Kwa sio anapatikana na Mungu ataenda kukubariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kwa hiyo tuenda kufanya maombi wakati huu, kwa shika maji yako, kama kuandaa maji yako, chukua muda kuchukua maji yako hapo haraka haraka, yashike mkono mwako, soge karibu na redio yako. Tunaenda kufanya maombi kwa pamoja kokote pale ulipo. Aidha umepiga simu, hujaweza kupiga simu, umetuma ujumbe au kuweza kutuma ujumbe, kokote pale ulipo, ungana nasi wakati huu kwenye haya maombi na Mungu atakubariki.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Na Mungu wangu, katika jina la mwanao Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, ninakuomba wakati huu kwa niaba ya watu wako wote ambao wanatusikiliza na wameungana nasi kwenye maombi sasa hivi. Mungu wangu, kuna wengine wameweza kutuma ujumbe, wengine wameweza kupiga simu. Mungu wangu, na umesikia kile wanachohitaji kutoka kwako, na kuna wengine wameshindwa kupiga au kutuma ujumbe, lakini bado wana mahitaji kwako wewe. Ndio maana kuomba kama ambavyo wameunganika kwa imani na ya maombi wakati huu, watembelee popote pale walipo, watembelee Mungu wangu kokote walipo. Nyoosha mkono wako wenye uweza, nyoosha mkono wako wenye nguvu, na uokoe hawa watu wote ambao wanakutumainia kutoka kwenye kila aina ya tatizo, kutoka kwenye mikono yule muovu. Sasa hivi kila aina ya giza, kila aina ya uovu ambao umeshika maisha yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru uteketee, uachilie njia zao. Wewe ambao umefunga na magonjwa, umewafunga na kipato kidogo, umewafunga na matatizo ya familia, umewafunga na kuwachanganya akili zao kwa matatizo mbalimbali, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka na achie maisha yao, ondoka na achie familia zao. Ni ambao umekaa kwenye tumbo lake, umekaa kwenye mwili wake, kila akienda hospitali ugonjwa haonekani, lakini mtu amekuwa akiumwa kwa muda mrefu, kila akienda hospitali ugonjwa uondoki. Yote ni kazi yako. Ugonjwa sio ugonjwa, bali ni umekaa kwenye mwili wake. Leo ni mara yako ya mwisho, ondoka, achia mwili wake. Wanakuita presha, kisukari, ukimwi, saratani, magonjwa yote, kwa mamlaka jina la Yesu ondoke na achie miili yao. Wewe matatizo ya kifedha, unamfanya mtu awe na madeni, unafanya mtu aishi maisha ya kuombaomba, kutegemea wengine. Kila akitafuta kazi apati, akipata anafukuzwa, akipata mshahara mdogo toshelezi. Yote ni kazi yako. Roho za giza, unamfunga mtu asiye na mtaji, achia kazi ya mikono yake, achia uchumi wake, ondoka we giza, popote pale ulipo, kwenye ndoa yake, kwa watoto wake, kwenye familia yake, ninakukemea giza, ni mara yako ya mwisho, ni mara yako ya mwisho giza, tunakufunga wakati huu. Usiku tuko hapa kwa ajili ya watu, na ndio maana huwezi kubakia, ni kwa mamlaka jina la Yesu. Ondoka mapepo, ondoka giza na kila aina ya uovu ambao anafanya kazi ndani ya maisha ya huyu mtu popote pale alipo, tunatuma moto kwako, awe gerezani, hospitali, mkoani, nchi za nje, kokote alipo, ninakukemea we giza na ninakung'oa kutoka kwenye mizizi ndani ya maisha ya huyu mtu. Toka giza lote, toka we shetani na mapepo yako, nenda kuzimu katika jina la Yesu. Na Bwana Yesu, nakuomba waguse watu wako ambao wanakusikiliza kutoka pale gerezani, Wanakusikia kutoka pale hospitali, labda yupo kwenye daladala au yupo kwake akinasikiza kutoka kwa jirani. Popote mtu alipo amejiunganisha kwa maombi kwa imani, Mungu wangu mpatie haja ya moyo wake, mtimizie kila anachotaka kuona katika maisha yake. Baba, washangaze watu wako, waonyeshe kwamba uko hai na waonyeshe kwamba haya yote tunayofanya hapa studioni wakati huu ni kwa ajili ya mapenzi yako na kwa uweza wako. Na Mungu wangu nabariki ya maji yao nikiyatakasa kwa uweza wako, ni kwamba yatie nguvu, uwape uwezo na utakaso wako, wanywapo, waogeapo, watumiapo kwa imani, miujiza, baraka vitokee katika maisha yao. Barikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kuwa mzima sasa hivi, napokea baraka. Amina. Kwa hiyo kama ambavyo natusikiliza wakati huu, maji yako yabarikiwa, wewe mwenyewe barikiwa. Panga muda wako kuanzia leo mpaka Jumapili, kanisa liko wazi, lakini hasa usisahau kwenye akili yako wewe baba upo mbali, unasema nipo mkoani, una mwezi mzima kuandaa nauli yako ili tarehe 3 ya mwezi wa 4 uweze kuwepo kwenye hili kongamano la Ijumaa Kuu kwa ajili ya ushindi wa familia yako. Kuwa na usiku mwema, kuwa na usiku wa baraka popote pale ulipo. Na utazama pia, Mungu awabariki.
Familia yangu msalabani. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkutano mkubwa wa Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4, kuweka familia zetu msalabani. Je, familia yako inakabiliwa na changamoto gani? Magonjwa, uchawi, uchumi umeyumba, laana, roho za pombe, kufeli masomo, roho za mauti zinawaandama, hamuoi, hamuolewi, au hakuna amani, hakuna upendo. Bas, ilete familia yako siku ya Ijumaa Kuu wapate kuwekwa huru kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Siku ya Ijumaa Kuu tarehe 3 ya mwezi wa 4 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia siku hiyo utakwenda kupokea chupa ya mafuta ya baraka bure kabisa, wewe pamoja na familia yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, au fika katika matawi yetu, huko nako tutafanya mkutano huu, familia zetu msalabani.